Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema katika kipindi cha pili cha uongozi wake, endapo Watanzania watampa ridhaa hiyo, anategemea kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii katika siku 100 za uongozi wake. Tujiunge na George Marato kutoka jijini Dar es Salaam.
Namleta rais,
Unamleta aje nani?
namleta mwenyekiti,
Jamaa, unamleta Mama Samia, unamleta mgombea wetu jamani, namleta hapa.
Mgombea huyo wa urais kupitia CCM ametoa ahadi hiyo kubwa kwa Watanzania Agosti 28 mwaka huu 2025 wakati akihutubia maelfu ya Watanzania katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais kwa Chama cha Mapinduzi.
Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine, tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi yani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi. Lakini katika hatua nyingine tutatenga fedha kiasi cha bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo na za kati na kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa, yani startups. Tutarasimisha sekta isiyo rasmi. Hii ni sekta ya kina mamalishe, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji na wajasiriamali wadogo. Watarasimishwa ili waingie mfumo rasmi wa serikali na waweze kupata huduma zao na wenyewe waweze kushirikiana na serikali.
Tutaanzisha programu maalumu ya ujenzi wa mitaa ya viwanda wilayani yenye kulenga kuzalisha ajira kwa Watanzania kupitia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na misitu, pamoja na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi. Tutaanza utekelezaji wa ujenzi wa gridi ya taifa ya maji kwa lengo la kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo, mifugo na biashara. Gridi ya taifa ya maji itahusisha vyanzo vikubwa vya maji kutoka maziwa ya Victoria, ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Nyasa pamoja na mito mikubwa nchini.
Hata hivyo, mgombea huyo wa urais kupitia CCM ametaja baadhi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita.
Tunapoangalia sekta zilizochachamua au zilizochachua uchumi wetu, nikianza na sekta ya madini, serikali ilichukua hatua ya kufuta leseni kubwa 2648 na kusambaza mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika mikoa mbalimbali nchini. Mbali na uzalishaji wa migodi mikubwa, wachimbaji wadogo waliongeza uzalishaji wa dhahabu toka kilo 40,825 mwaka 2021 hadi kilo 61,680.81 mwaka 2025, na hivyo kufanya mchango wa wachimbaji wadogo kutoka 20% ya mauzo yote ya dhahabu mwaka 2020 na kufikia 40% ya mapato ya sekta ya madini ya mwaka 2024. Katika hatua nyingine, uzalishaji wa almasi umeongezeka kutoka karati 213,948 mwaka 2021 hadi karati 373,252.76 mwaka jana 2024. Kwa kuwa upatikanaji wa malighafi umeongezeka, viwanda vya uchakataji wa madini vimeongezeka toka viwanda viwili mwaka 2020 na hadi sasa tuna viwanda 9 vya uchakataji wa madini ndani ya nchi yetu. Idadi ya leseni za madini imeongezeka toka leseni 7669 mwaka 2021 hadi leseni 12,009 mwaka jana 2024. Kwa upande wa sekta ya utalii, kufikia mwaka 2024 idadi ya watalii wa ndani ilifikia jumla wa ndani na nje kwa ujumla ilifikia 5,360,247 ikilinganishwa na 1,409,800 mwaka 2020. Katika kipindi hicho mawakala wa biashara za utalii wameongezeka kutoka 2885 mwaka 2020 hadi 3735 mwaka huu 2025, na waongoza watalii kutoka 5076 hadi 7862, na hii kuonesha kwamba sekta hii imetoa ajira za kutosha. Hali kadhalika mapato kutoka utalii wa nje yaliongezeka kutoka dola milioni 700 mwaka 2020 hadi dola bilioni 3.9, na yale ya utalii wa ndani kutoka shilingi bilioni 46.3 hadi dola bilioni 209.8. Tukiangalia sekta ya kilimo, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali imekuza sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo toka shilingi bilioni 294 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 mwaka huu 2025. Matokeo yake ya kuongeza bajeti hiyo ni upatikanaji wa mbolea kuongezeka kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani milioni 1,213,718 mwaka jana 2024, huku serikali nayo ikitoa ruzuku ya bilioni 708. Katika kupunguza uagizaji wa mbolea kutoka nje, serikali ilifanikisha ujenzi wa kiwanda cha mbolea Itracom pale Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka na kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu Kule Manyara. Eneo la kilimo cha umwagiliaji maji limeongezeka kutoka hekta 561,383 mwaka 2021 hadi hekta 1,270,645. Idadi ya miradi ya umwagiliaji maji imeongezeka kutoka miradi 13 mwaka 2021 hadi kufikia miradi 780 mwaka 2025.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ametoa ahadi hii kwa Watanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru Mwenyekiti.
Takasa midomo yetu kwenye kampeni hizi, maana umesema kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, apendaye maisha na kuona siku njema auzuie mdomo wake usinene mabaya na moyo wake usinene hila. Tunafunga kila midomo mibaya, tusijiharibie siku, kiwanda cha mdomo kikanene mema. Ibariki nchi hii, iponye nchi hii, mbariki kiongozi wetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunakataa kidomodomo na vineno vibaya. Hiki kiwanda kikatoe mema kwa jina la Yesu, amen.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni George Marato wa GMTV.